So guys, amid hii maandamano yote, sijui kama mmesikia kenye Samia amesema. Kwa nini naona kama anatuita? Kwa nini naona ni kama she is summoning us? Hebu acheni niwasomee kenye amesema. Wewe, smora one day. Ati wananchi basi tulieni tuongee. Nimesikia kilio chenu. Pigeni kura mrudi nyumbani. Baada ya hapo tutaongea. Hakuna haja ya kuchoma nchi. Msiige mfano wa viumbe vya Kenya. Kwanza nani unaita viumbe? Utujui majina? Utujui majina? Alafu hata nyinyi watu wa TZ. Hidden meanings. Amesema ati pigeni kura mrudi nyumbani. Baada ya hapo tutaongea. Kumaanisha mtaongea na nani? Na yeye. Kumaanisha nani ndo atakuwa president? Nani atawin hiyo election? Anyway, wewe mama tuondoe kwa mdomo yako. Sisi hatutataja tajagwi. Na tukitajagwa utaimba national anthem. I'm just saying, look at the examples online. Utaimba national anthem. Anyway, one time do this up. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, Papa to register as a voter.
Wakenya, Wakenya, huyu sio president wenyu. Wakenya, huyu ni president wa Tanzania. Mumefanya umama ni karibu akuwe wazimu. Yaani mnawashawasho tu. Na hata mnawashawasho tu kwenda huko kumkuta. Na yeye ako Tanzania. Huyu mama amefunga nini internet. Hakuna communication yoyote kwa sababu anaogopa mta communicate na watu yake through Facebook na TikTok. Huko hakuna sahi. Hakuna mitandao inafanya. Sasa akaona amtosheki bado kwa mipaka mnataka kuingia mwende msaidia watu yake kwenda kuandamana. Amechukua raia wenye wanamsupport, amewapea uniform watunze mipaka, kwa sababu Wakenya wanawashowasho kuingia kwenda kusaidia Watanzania kufanya maandamano. Aki Wakenya dunia mzima mapresident wanawaogopa dunia mzima, kila mtu anasema Kenya hapana.
Watu wa nchi ya Tanzania, wa muungano wa Tanzania, kuko kitu imeshtua sana siku ya leo, wakati ule mnahudhuria, wakati ule mnachagua kiongozi wenyu na viongozi wenyu kutoka sehemu mbalimbali. Na nikaona wakati ule kiongozi wa kwanza, baba wa taifa wa Tanzania, alikuwa anaitwa Julius Kambarage Nyerere, alitamsha na akasema maneno ya leo, nikaona imekuja kutimika siku ya leo. Ni kama alikuwa anajua, ni kama alikuwa anatabiri habari ya siku ya leo na muda wa leo vile kutakuja kufanyika. Na nitamwekea hiyo video yake hapa muone vile alisema kuhusu nyakati hii, miaka 40 hiyo, miaka 40 au miaka 50 imepita, na vile alisema, na hiyo maneno yake imetimika leo. Ni kama alikuwa mnabii, ni kama alikuwa anaona mbele, alikuwa anasema na msikize vile wananchi wa muungano wa Tanzania vile watasema. Na mchunge sana maneno yake, kwa sababu aliyelala anaweza amka na akuje atabiri na maneno yake itimika, kwa sababu imetimika siku ya leo ya 29 mwaka wa 25 mwezi huu. Namuombea amani, naombea utulivu, namuombea mkuwe na amani katika nchi ya Tanzania. Mimi ni mtumishi wa Mungu Simon David kutoka nchi ya Kenya.
Sikudhani Tanzania kutafika hivi serious. Wananchi wameingia kituo cha kupiga kura, wamechukua hiyo ballot box, ile kijisanduku cha kupiga kura pamoja na kura za upumbavu, wamekipiga moto, yani wamekipiga moto. Sasa hivi Tanzania ni kubaya, mambo yamechemka. Watanzania, go go, pigania nchi yenu jamani.
Habari za hivi punde kutoka Tanzania, waandamanaji wamechoma hoteli maarufu Shishi Food iliyoko Dar es Salaam na ambayo inamilikiwa na mwanabiashara na mwanamuziki maarufu Shilole. Shilole alionekana kuwa mmoja wa watu maarufu nchini Tanzania ambao walimpigia upato sana Rais Samia Suluhu na serikali ya CCM. Hii ni kuashiria kwamba Watanzania ni kama wameamua kushuka na biashara za watu wote maarufu ambao walionekana ni kwamba wanaiunga mkono serikali ya CCM.
The reason Kenyan content creators and the young people of this country are talking and raising an awareness of what is happening in Tanzania, because it could literally happen to us based on how our government continues to break laws, continues to push the agenda of first increasing the term limit, second, having total control power and not being held accountable. I mean, that's why our parliament is no longer functional, because it has been held hostage by the executive. The judiciary is another one that is completely being sold to the highest bidder. It is worrying. What is happening in Tanzania could literally happen to us. I mean, we have the privatization bill that is allowing government to sell off everything that this country owns, including our public beaches. So it's not funny. What is happening in Tanzania should bother you, because that is our future if we do not take care as Kenyans and if we do not call our leaders and this government into account as we should. Hiyo ni reality yetu in future.
My people, yani Watanzania wako na hadi returning officer. Hey, hii kitu ilikuwa serious bana. Jue, hey, ni moto. Walimu mko wapi? Pigieni wanafunzi makofi because hey, kuna vitu zingine sikuwahi amini kama zinaweza fanyika Tanzania. Tanzanians, thumbs up. Thumbs up. No one knew that this day will be like this. My people, it's happening kwa majirani Tanzania. Military iko kwa street sambamba na wananchi. Hii intel niliwapatia last week. The head of air defense, Captain Charles Tesha, alikuwa amepatia Watanzania hope. The moment wanakanyaga street hivi, wako sambamba na wao, and it's happening. So wako kwa street. Wale wenye mlikuwa mnasema propaganda mko wapi? Nataka muweke miguu juu na mikono. Okay. Anyway, Watanzania sisi tunawaombea mema, mpate kile ambacho mnakitaka kama wananchi. Because hakuna venye Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuwa kwa ballot peke yake. Kwani yeye ni nani? Eh? Ati ameshika ma opponent wote wa opposition? No, that's bullshit bana. Anyway, we are praying for you. If not today, never. Pull up your socks, tighten your belts. We are behind you as Kenyans, okay? Anyway, aluta, aluta. Wakenya, ombeeni Watanzania mema. Mkiombea majirani mema, hata nyinyi kutapambazuka kwenu siku moja. Okay, aluta.
Tokeni, watu wametoka. Hivyo ndio watu wa Tanzania wanaandamana. Kenya hata hakuna mambo ya kuambiwa, unajipata tu kwa street. Nyi bado mnabembeleza mtali, tokeni, tokeni. Tanzania, tafadhali learn from your elders. Learn from your elders. Hii kitu mnajitokeza tu peke yenu yawa.